Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izza dhul jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallama, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee bwana wetu, kiongozi wetu, kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa hichi, leo tena tupo katika darsa lingine kwa mara nyingine. Darsa letu la leo litakuwa chini ya Sheikh Dr. Sheikh Yusufu Al-Ghazali, Sheikh Yusufu Mshindo Al-Ghazali, yule yule anakuja kutuletea fani mbalimbali. Leo ungana nasi, tunaenda kutazama fani ya mantiq. Lengo na madhumuni kuzitambua hizi fani. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa, kipindi pendwa, tunataka tujue tunapozungumza kanuni ya vitu vinaenda vipi. Mathalan leo tutakuwa tunazungumzia ilmu al-mantiq katika anwa'u lafdhi. Anwa'u lafdhi, tujue anwa'u lafdhi ziko ngapi. Tukishazijua anwa'u lafdhi ziko ngapi, tunakuja kutazama yankasimu lafdhi bi'tibar al-ma'na al-mawdi'. Tujue hizi akasamu zinagawanyika kwa kufatana na nini na zile na ile asbabu yenyewe. Sheikh atakuja kueleza hapa hii na nimegusa tu kidogo. Kwa hiyo yale maweko ambayo yatakayokuwepo katika lafdhi ndiyo yatakayokuja kutufundisha kile tunachokisoma kiko vipi. Lengo na madhumuni, tunataka tukiwa tunatafsiri vitu tuwe na tafsiri kwa kufatana na kanuni na sheria, ili isije kuwa ikatutia ulemavu wa kukaa tunasema qala ibn fulan, qala ibn fulan. Akisema tu ibn fulani, hata namna ya kusema tujaribu tena kutazama kwa kina hakuna, kwa sababu kasema fulani. Sasa hii inakuwa kidogo ni mtihani katika kutafsiri hadithi, katika kutafsiri aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tusipoteze muda sana, tuungane na Dr. Sheikh Yusufu Al-Ghazali, Sheikh Yusufu Diwani Mshindo Al-Ghazali anakuja kutupa vitu. Tuingie darasani. Chukua daftari lako, chukua kalamu yako. Inshallah ungana nasi ili tuweze kutambua anwa'u lafdhi. Anwa'u lafdhi ndio somo la leo katika somo la ilmu al-mantiqi. Inshallah Sayyid Sheikh Dr. faltafadhal mashkura, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotoka kusema hapa ndugu yangu Sheikh Ibrahim, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo kawaida, na lengo la msingi ifikie mahala tunapotafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na tukatafsiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tuyatafsiri ala dawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama hayo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea na fani ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya ilmu na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao Wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Allah awape kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnihi alkarim. Ndugu zangu, siku ya leo tutakwenda kusoma darsa yetu katika fani ya mantiq, lakini kadhalika tunachokwenda kusoma ni anwa'u lafdhi, yani aina ya matamko. Tunachokwenda kusoma leo ni anwa'u al-lafdhi, aina za matamshi au matamko. Aina hizi tunasema yanqasmu al-lafdhu bi'tibari al-ma'na al-mawdu'i lahu au al-mustamali fihi ila mukhtassin wa mushtarakin wa manqulin wa murtajalin wa haqiqatin wa majaz. Tunasema yanqasmu al-lafdhu bi'tibari al-ma'na al-mawdu'i lahu, tunasema yamegawanyika maneno au matamko bi'tibari al-ma'na, kutokana na kuzingatia kwa maana. Maana yenyewe almaudhui lahu, ilowekwa katika maneno hayo kwa lengo la maana iliyowekewa maneno hayo, yamegawanyika. Au almustamali fihi, au maneno ambayo yanayotumika katika maana maalum, yamegawanyika kwa mujibu wa taaluma ya watu wa mantiki. Yamegawanyika katika sehemu ngapi? Takriban katika sehemu sita. Ila mukhtassin, yamegawanyika. Kuna maneno yanaitwa mukhtassun, maana yake ni maalum kwa ajili ya jambo fulani, hayatoki kwenda katika jambo jingine. Lakini kadhalika wa mushtarakin, na kadhalika yamegawanyika maneno yanaitwa mushtarak. Mushtarak ni maneno ambayo tutakwenda kuyaona. Wa manqulin, na kuna maneno yanaitwa manqul. Wa murtajalin, na kuna maneno yanaitwa murtajal. Wa haqiqatin, na kuna maneno yanaitwa haqiqa. Wa majaz, na kuna maneno yanayoitwa majaz. Kwa mujibu wa wataalamu wa ilmu almantiq wanasema na aina za maneno zimegawanyika katika sehemu hizi sita. Sasa basi, tunapoanza kuchambua neno almukhtas, tunaposema almukhtas nini maana yake? Wa huwa allafdhu alladhi lahu ma'na wahidun, nalo ni neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia lina maana moja tu. Yani neno mukhtas ni neno ambalo lina maana moja tu. Ka antakula, kama vile useme alquran, ni kitu ambacho maana yake ni moja. Huwezi kusema Quran alafu pakaja mavitabu tabu mengine au kitu. Quran itabaki kuwa ni mukhtasun, ni kitu maalum. Kwa hivyo basi, hata kama mtu anapotaka kuitafsiri Quran, lazima kwanza ajue maneno yaliyotumika katika aya husika au katika sura husika ni maneno ambayo ni almukhtassu, kwa maana ni maneno maalum. Wa huwa alladhi na lafdhu alladhi, nayo ni tamko ambalo lahu ma'nan wahidun, ni tamko ambalo lina maana moja tu. Mithlu, mfano ukisema hadidun, chuma, au hayawanun, au mnyama. Sasa ili neno la mnyama kuna vitu vinavyoitwa misdaqa. Ukitazama katika fani ya mantiq, katika misdaq, manake hayawanu ni mnyama, lakini inawezekana kawa hayawanun natiq wa hayawanun ghairu natiqin. Kuna mnyama anayesema, lakini kuna mnyama mwingine haongei. Hizi kwa mujibu tunaita ni mukhtasun, ni maalum kwa viumbe wa aina fulani. Lakini sasa ukija katika zile misdaki zake ndio utakuja kubaini kuna mambo ya hali ya aina gani hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapotaka kuifasiri Quran, tunapotaka kufasiri maneno ya Bwana Mtume, lazima tutazame katika sentence ya hadithi au aya, tuzitazame kuna maneno mukhtasu mangapi, Maneno mushtarak yatakuwepo mangapi na mushtaraki imekaa kwa siyaki gani, ili tuweze kutoa tafsiri iliyo sahihi kwa mujibu wa namna taaluma inavyotaka, na sio kwenda kwenda tu kichwa maji kichwa maji kwa sababu ibnu fulani kasema, hata kama aliyosema ibnu fulani yanapingana na kanuni za kiilmu. Hatutakwenda hivyo, bali tutakuwa ni watu wa kutazama kanuni za kiilmu zinasemaje, ili twende katika mustawa uliokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ama neno la pili, kwa mujibu wa watu wa mantiq, wanasema kuna neno linaloitwa mushtarakun. Mushtarakun ni neno la hali ya aina gani? Tunasema wa huwa lafdhu alladhi, nalo ni tamko ambalo lahu iddatu maanin, ni tamko ambalo lina maana nyingi. Yaani tamko moja lakini maana zake ni nyingi. Hili neno kwa mujibu wa watu wa fani ya mantiki tunaita mushtarakun, wa huwa lafdhu alladhi lahu iddatu maani, nalo ni tamshi ambalo lina maana nyingi. Mathal, mfano ukisema ainun au junun. Ukisema ainun, maana yake ni tamko ambalo lina iddatu maani, lina maana nyingi. Ainu jicho, ainu chemchemu, ainun mpenzi, ainu mahala pa kuvuka katika daraja. Inakwenda katika hali za namna hiyo na maani zingine nyingi sana. Kwa hiyo hili neno kitaalamu tunaita ni mushtaraku kwa mujibu wa watu wa fani ya mantiq. Kwa hiyo lazima tutazame katika Qur'an maneno gani ambayo kwayo ni mushtarak, ambayo yana maana zaidi ya moja. Ili yanapokuwa maneno haya yana maana zaidi ya moja, tutakwenda kutazama maani gani iliyokusudiwa katika hizo maana nyingi za neno hilo moja, hasa tukitazama siyaqul kalam, siyaqi ya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jun ni mto, lakini jun ni rangi, lakini kadhalika jun ni usiku ule wa manane, kwa maana kiza katika hali au giza nene katika hali za namna hiyo. John ni usiku mnene, John ni mto, lakini John ni rangi vile vile katika hali za aina kadha, na hata wakati mwingine John ni mtu vile vile, inaweza kuwa katika mazingira kama haya. Lakini hili neno sasa, kwa mujibu wa watu wa fani ya mantiq, tunaita ni kalimatul mushtaraka, ni neno ambalo namna lilivyo lina tabia ya kuwa na maani zaidi ya moja, lina maana nyingi. Sasa akitokea mtu mwenye tafsiri usinibaini, yeye anatuletea maneno ya ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, alafu tukayapima maneno ya ibnu fulan katika misingi ya kanuni hizi, tukakuta maneno ya ibnu fulani yanakwenda tofauti na namna ilivyo misingi ya kanuni hizi, tunayatupilia mbali maneno ya ibnu fulani, na sisi tunabaki katika taaluma na kanuni hizi zitazotufanya tuielewe vyema Qur'an, kuyaelewa vyema maneno ya Sayyidul Anam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka usikose kufuatilia darsa yetu inaendelea, kwa sababu kuna manqul hapa. Yani manqul inakuwaje? Tutakwenda kuiona katika darsa yetu inayofuata. Lakini kuna murtajalu inakuwaje? Tutakwenda kuona katika darsa yetu inayofuata. Wa haqiqatin, pia tutakwenda kuiona hakika inakuwaje, tutakwenda kuona katika darsa linalofuata. Wa majaz, na majazi inakuwaje, tutakwenda kuona katika darsa inayofuata katika fani ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi, akituletea mtu aya au hadithi akatafsiria vya ovyo ovyo, bila shaka tutamwambia umekosea kwa kanuni moja, mbili, tatu. Na kwa kuwa umekosea basi tunatupilia mbali maoni yako na taratibu zako. Sisi tunashika misingi ya maarifa na ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah atujalie kila la kheri, awape kheri nyingi sana mashekh zetu ambao wao wametupa sisi haya, nasi leo tunaweza kufikishia wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu ambayo tulikuwa pamoja katika darasa letu pendwa kabisa La ilmu almantiq. Natumai tumejifunza katika hali iliyokuwa bora sana. Tumejua aksamu za anwa'u lafdhu. Kumbe katika aksamu za anwa'u lafdhu zimegawanyika, ziko aina sita. Sasa kwa namna hiyo lazima mtu katika kutafsiri ujue kabisa hii lafdhi hii iko katika hizi aina sita, na katika aina sita hizi ni katika lafdhi gani? Hapa imekuja ikawa kuna mushtaraku, halikadhalika kuna manqul, halikadhalika na hizi ambazo zitakuja huku chini ambazo zitakuja kuungana na sisi hapo baadaye. Usikae mbali nasi, endelea kutufuatilia katika Jamaatul Khairi Online TV, utajifunza mengi sana. Leo tulikuwa katika elimu almantiki na bado tutaendelea kuzichambua. Leo tumeishia katika hii anwau ya pili tu, lakini bado zingine ngapi? Nne. Inshallah biidhnillah, shekhe, tunakuombea kwa Allah tabaraka wa taala azidi kukuongezea ilmu, lakini hali kadhalika na wewe ambaye mwanafunzi mwenzangu, tumuombee shekhe ili aweze kumuongezea maarifa na sisi tuweze kuteka katika hii baharu almaarifa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi na tuendelee kuwa pamoja naye inshallah. Ila huna kwa leo tunaishia hapa darasa letu la leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.